Mbona uko hivyo? Mnyonge mnyonge?
Hamna, nipo kawaida tu.
Hapana. Unajua sijakuzoea hivyo. Nimezoea ukiwa au mazingira hujaridhika nayo haya.
Nimependa mume wangu mazuri.
Naam. Maana ushazoea mara Ashura, mara bi mkubwa, mara nani. Wamepita pita tu kwako wewe unaona furaha, lakini kwa upande wangu mimi naona haya mazingira ni mazuri sana kwangu. Sababu mazingira yametulia na nahisi akili yangu itatulia pia.
Ni kweli mume wangu.
Naam.
Sema mume wangu, kuna kitu nakuomba unisaidie
Kitu gani?
kwa sababu ya mdogo wangu.
Na pia kuna kitu nataka nikwambie kuhusu madrasa. Kwa hiyo nimekuja kukwambia ni kuendelea na madrasa.
Basi hamna tabu. Kwa sababu mwenyewe unaipenda kufanya hivyo. Kwanza moja inaanza na wewe mwenyewe. Kama uko tayari kwa hilo, mimi sina shida. Pili, jambo la heri. Pili na nachokwambia kwamba swala la kwenda madrasa na ile halina shida. Hello. Salamu alaikum. Kwema? Heri. Za siku. Safi bwana. Niambie Faki. Kwema? Basi mimi nafarijika sana kusikia simu yako ndugu yangu. Yaani najivuni, alo, sijui nikwambieje. Ehe. Hawajambo wote wanakusalimia. Tena kila muda anakuwa anakukumbuka wewe. Inshallah, inshallah. Niambie ndugu yangu. Yaani umeniacha, umeondoka. Hata kunikumbuka kwa simu ndugu yangu. Hapana, mimi mwenyewe huwa nakumbuka sana, sema nakuwa najisahau, sijui kutokana na ubize, sijui nini. Ila tusameane shehe wangu. Sasa. Okay, kwa hiyo tarehe 7 utakuwa ushafika. Naona Zanzibar wamekuteka sana huko. Wapo ndugu yangu. Sijui itakuwaje siku nitakapokuona kwa mara nyingine uso kwa uso. Haya shehe wangu. Sasa. Haya. Zimefika hizo, zimefika. Haya. Huyo Faki anawasalimia nyote. Naam. Ngoja tena habari hizi nimwambie mama hapa. Salamu alaikum. Kwema? Mama yuko wapi? Basi mama akirudi mueleze kwamba Faki alipiga simu na anawasalimia wote, amewamisi na anawakumbuka sana. Naam.
Gesi zimenunua juzi tu. Mnatumia vibaya. Sawa basi, hamna shaka, nitapitia hapo au nitapitia hapo niwapitishie hela mkachukue wenyewe. Haya. Ile CD basi nitawaletea. Sina namba mbili yake? Nitawaletea. Haya. Haya. Usisahau kumwambia mama basi. Haya, inshallah.
Habari za saizi ndugu watazamaji wa kipindi hiki cha wasanii na ndoto zetu au na ndoto zao. Kama nilivyoahidi wiki iliyopita kwamba leo nitamleta msanii mkubwa, japo ni underground, lakini sasa hivi amekuwa mkubwa katika studio zetu, na nashukuru Mungu amefika na niko hapa kwa ajili ya mahojiano naye. Naomba tujue na ajitambulishe, anaitwa nani, ametokea wapi na yuko vipi. Karibu.
Asante sana. Kabla ya kujitambulisha, mambo vipi kwanza?
Mambo poa kabisa.
Uko poa kabisa?
Niko poa kama unavyoniona.
Mimi nimefurahi sana kufika hapa katika studio zenu. Naam, jina langu halisi mimi nafahamika kama Majid S Mdungu, lakini pia jina la umaarufu ambao nimefanya nitikise maeneo fulani ya TZ, mimi nafahamika kama Ajid. Bila shaka wale wengi mnakuwa mnanifahamu. Niko na mwanangu lakini hapa.
Ni kweli. Sawa, nimemuona. Naomba pia ujitambulishe.
Mi kwa jina naitwa Ahmed Like au kwenye hii filamu ya Majid nafahamika kama Medi. Ya ni rafiki yake na Majid.
Okay, nimeona Medi umecheza vizuri sana. Hongera kwa hilo.
Ya shukran, shukran.
Ndugu watazamaji, kama mlivyosikia wasanii wetu wamejitambulisha vizuri, na pia kuna maswali ambayo niliomba niwaulize kwa manufaa yangu na manufaa yenu nyinyi. Vipi ndugu Majid, naomba nijue umepitia vitu gani, misukosuko gani mpaka ulipofikia hapa katika kutengeneza movie yako nzuri ambayo imefanya vizuri na inatikisa jiji. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji pia nijue umepitia vitu gani vigumu.
Kwanza mimi nashukuru sana mpaka kufikia sasa hivi kazi yangu ina hiti mtaani. Yapo mengi ambayo mimi nimeweza kuyapitia. Na kitu ambacho kwamba siwezi kuzungumza vyote, lakini vichache ni kwamba shida, tabu, kukatishwa tamaa ni vitu ambavyo nijaribu kuvipitia, na wakati mwingine hata unapokuwa unasimama stejini ukajaribu kuact, madirector wanakuwa wanakuona bwana haujui, hautaweza kufanya chochote. Unajua madirector inafika hatua kwamba wanakuwa wanakutukana na nini. Of course kwamba ile inakuwa inakatisha tamaa. Hivyo vitu ambavyo najaribu kupitia, lakini leo hii au madirector baadhi wengine siwezi kuwataja majina, saluti kwangu kwamba wanajua nini ninachokifanya.
Ndio.
Wale wote ambao wanasema bwana mimi sijui si nini, lakini leo hii nimewakalisha, iko hivyo yani. Naam.
Sawa, nashukuru kusikia hivyo. Pia nilikuwa naomba nikuulize swali moja.
Naam.
Umejisikiaje baada ya kupewa tunzo kupitia hii movie ambayo ni mpya?
Kwanza nashukuru kwa kutambua kwamba unafahamu mimi nimepokea tuzo. Hiyo peke yake ni mafanikio.
Lazima nijue kwa sababu nakufuatilia.
Ni hivyo kwa mafanikio niliyopata, nashukuru kwamba tukiachilia mbali hiyo tuzo ambayo nimeweza kuipata, lakini pia mafanikio hata kujuana na watu ni mafanikio, kwa sababu hapo awali mimi nilikuwa sifahamiki, lakini leo hii popote nitakapopita naweza nikanyeshwa kidole kwamba najulikana. Zamani nilikuwa sifahamiki hivyo, lakini siwezi kusahau katika mafanikio mpaka nafikia hapa, rafiki zangu kama hawa Ahmed niko naye leo, kupitia yeye na wengineo nao wamechangia kinamna moja ama nyingine leo hii mimi kufikia hapa. Napenda sana rafiki yangu.
Sawa, pia nilikuwa naomba uambie watazamaji, yaani umetufundisha nini au umefundisha nini jamii kupitia movie yako ya Shujaa? Utuambie tu kwa kifupi, kwa sababu muda uturuhusu.
Kitu ambacho nimekizungumzia katika filamu ya Shujaa, kwanza kuwa jasiri, na ndio maana hata title imeitwa Shujaa. Wakiangalia kiundani mule ndani wanaweza kufahamu kwamba ilikuwaje ile mtu akawa shujaa. Kwa hiyo nafahamisha kwamba kitu nilichokuwa nafundisha, unapodai haki yako lazima uwe shujaa, kwa sababu wapo wengi ambao wanaweza kudhulumu haki ya mtu. Kwa maana nimezungumzia kwamba mtu usidhulumiwe haki yako kirahisi rahisi, lazima upambane kuipata haki yako, lazima uwe shujaa, vitu kama hivyo na vingi tu ambavyo vipo katika ile kazi.
Okay, sawa. Nadhani mmemsikia Ajid Vitu ambavyo ameongea, na pia nilikuwa naomba nikuulize swali la mwisho kama nitakuwa nakukera. Swali la kizushi, ila naomba uniambie ukweli.
Hapana. Ndio.
Vipi Ajid, umeoa? Una mke?
Batuli, sikutarajia kwamba unaweza kuniuliza swali kama hilo.
Kwa nini kutarajia?
Imekuwa kama surprise, lakini wacha niwe mkweli kwa watazamaji ambao wananitazama wakati huu hapa. Kikweli niseme kwamba I'm single. Sijaoa hivi.
Serious kweli?
Serious?
Jamani, mmemsikia Ajid anatafuta mke. Au unaye?
Okay, basi tuache kama ilivyo.
Unaye ila hujaoa, ila upo katika mipango hiyo.
Hapana. Hapana. Hapana, hapana.
Kwa haupo kabisa, ufikirie.
Siwezi kusema sifikirii kwa sababu mimi ni mwanaume ambaye nimekamilika, lakini muda bado hujafika. Kila kitu kinaenda kwa wakati, si unajua? Yeah.
Na muda wetu naona umetutupa mkono. Naomba niwaage. Mimi ni mtangazaji wenu Batuli Hassan. Tuonane wiki ijayo katika kipindi cha Ndoto za
Salamu alaykum. Habari zenu? Peke yenu. Nuru yuko wapi?
Danuru leo hajisikii vizuri, yupo nyumbani, hawezi kuja chuo.
Matatizo gani?
Anaumwa kidogo.
Anaumwa eh?
Labda Mungu akipenda kesho.
Ala. Inshallah Mungu amwafu. Iwe kesho kweli, Mungu amwafu inshallah.
Amina. Haya, twende.
Salamu zangu mpeni. Pia na maagizo kidogo, subiri. Na maagizo Ustaz Faisal, mwelekee madrasa eh? Naomba mfikishie Ustaz Faisal ujumbe wangu hivi. Nitakuja kwake. Atanisubiri, sijajua muda gani. Ila na maagizo naye ya kwangu mimi.
Basi haya, haya inshallah.
Inshallah. Mfikishie. Haya inshallah. Msisahau.
Ah. Juma, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema. Habari zako?
Alhamdulillah.
Vipi kijana?
Safi, kwema.
Kwema, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam, karibu.
Asante. Heri.
Eh.
Niambie. Bwana, CD ulizonipa ni nzuri.
Eh.
Kwanza wamekusifia.
Eh.
Wamezipenda. Bwana, niangalizie CD.
Napunguza tena timu.
Hawajatoa namba 2 yake.
Ah, ile bwana haijatoka.
Yaani ndio timu nyingi haitoshi.
Ile haijatoka ile bado.
Basi ile CD acha.
Ile usijali.
Naam. Alafu kaswida
Kama timu mengi au
Ah, kasida zipo lakini ile CD hajatoa part 2. Ila usijali pana hapo pana CD hapa nzuri sana. Yaani hiyo mtaani watu wameisifu sana.
CD gani?
Yaani hapa mama ile inaitwa ngoja nitazame jina. Bwana inaitwa Shujaa.
Shujaa.
Eh.
Hiyo CD
Eh, bwana hiyo CD nzuri. Yaani hapa mimi naweza kuuza kwa siku nauza hata 40. Bwana hiyo CD watu wameisifia.
Bwana Juma, unajua kuna CD zingine unashindwa kuangalia hata na wazazi.
Eh.
Kwa hiyo
Bwana mimi nikikupa CD nimekupa CD. Yaani hiyo CD baba. Yaani hiyo CD haina maadili machafu. Yaani unaweza kukaa wewe na familia yako mnatizama tu. Haina maadili machafu kabisa. Eh.
haya, nipe nikaitazame.
Bwana hiyo CD chukua. Eh, hiyo CD chukue.
Hii timu hata nikwambie, umeona 21 21.
Kwa hiyo Juma.
Japokuwa nimepunguza miaka moja lakini bado
Eh.
Kwa hiyo CD siku hizi na wewe sasa hivi umechoka bwana.
kuna timu kama mbili tatu. Kwa punguza timu kama tatu.
Eh, bwana hii CD wewe niamini mimi.
Umechoka sasa hivi. Sawa.
Hii Shujaa hii wewe niamini mimi. Yaani mimi kwa siku naweza kuuza hata 40, 50. Wewe niamini mimi.
Nimetoka mingapi?
Yaani bwana hiyo Shujaa, hiyo ndio Shujaa.
Okay. Basi nifungie na.
Mingapi?
Kwa hiyo unaniamanisha, lakini Juma hujawahi kunidondosha.
Jana
Eh, yaani hiyo unaangalia na familia yako kabisa.
Hiyo mingapi?
Sio ya kidini, lakini unaangalia na familia yako, haina tabia ya kishenzi, ya kihuni, haina kabisa.
Hamna shaka niweke.
Yeah.
Bwana Juma, ile CD ulizonipa, wamekusifia sana.
Eh. Eh. Yeah.
Unajua wewe unapokuwa na mzigo mzuri huwa nafarijika ni unaponiambia kwamba CD hizi ni nzuri.
Eh.
Kwa hiyo huo ni sema unapoingia kaswida mpya, jaribu kwenye taarifa.
Yeah. Eh.
Sema sasa hivi na wewe umekuwa mvivu.
Eh, bwana CD hii.
Hii CD yani wewe utaipenda.
Ashura. Ulikuwa tayari ushachelewa, lakini kwa ajili yangu hujachelewa. Kaka jana sasa kumalizia uhondo, tizama kaka huyo. Subiri nikugusa chini. Tizama vitu sasa, hebu mfuatilie huyu kaka
Halo?
Hello baby.
jinsi anavyocheza,
Umi?
Uko hai kweli mpenzi?
Eh, mi
muonekano wake.
Kwa ndo hii CD aloleta.
niko hai.